Okrah aanza na nondo tano Yanga. Uongozi wa Yanga siku ya Jumapili ulimtambulisha rasmi winga mpya Augustine Okrah ambaye tayari amekamilisha usajili wake wa kujiunga na timu hiyo kabla hata ya timu hiyo kuelekea visiwani Zanzibar. Utambulisho huo ulifanyika usiku kwenye uwanja Amani visiwani Zanzibar mbele ya mashabiki wake, ikiwa ni lisali moja kabla ya mchezo wao kuanza, ambapo ni mchezo wao wa kwanza Mapinduzi Cup dhidi ya Jamhuri FC. Taarifa ambazo zimepatikana juu ya mchezaji huyo ni kwamba tayari ameshakutana na kocha wa Yanga Miguel Gamondi, huku akizungumza baadhi ya mambo na kukubaliana kufanya kazi nzuri, huku akiwekana sawa juu ya utovu wa nidhamu kama ambavyo watu wanazungumza kuhusu mchezaji huyo, na nukuu kilichozungumzwa. Ni kweli Okrah hapo Jumapili alitambulishwa rasmi ndani ya Yanga kuwa ni mchezaji wao mpya, tena mbele ya mashabiki wao kabla ya mechi kuanza dhidi ya Jamhuri FC ya huku visiwani Zanzibar. Lakini jambo kubwa ambalo limefanikiwa ni viongozi kumkutanisha winga huyo na kocha wao mkuu Gamondi kwa ajili ya kuzungumza baadhi ya mambo na malengo yao, lakini bila kusahau jambo linalomhusu mchezaji huyo ambalo ni mambo ya utovu wa nidhamu. Baada ya kumalizika kikao hiko, walionekana kukubaliana baadhi ya mambo ya msingi na kukaribishwa rasmi ndani ya timu hiyo. Huo ni mwanzo mzuri kwa mchezaji huyo ambaye ameonekana kutaka kuhakikisha kuwa anafanya makubwa ndani ya Yanga ambayo ni timu yake mpya, kilisema chanzo hicho. Okrah apewa kazi maalum katika kuhakikisha kuwa Yanga wanaanza kuzalisha mabao mengi kupitia pembeni. Benchi la ufundi la Yanga linataka kuanza kutumia faida ya mbio za Okrah, jambo ambalo litakuwa faida kwa washambuliaji wake. Yanga kwa sasa wamekuwa wakinufaika zaidi na uwezo mkubwa wa viungo wao washambuliaji ambao ni Max Nzengeli, Pacome Zouzoua na Aziz Ki, lakini pembeni wamekosa mtu hatari mwenye spidi ya kutengeneza mabao. Okrah anafunga pia. Jambo jema kwa Okrah ambalo Yanga watakwenda kunufaika nalo ni kutokana na uwezo mkubwa wa kufunga tofauti na mawinga wengine ambao wanapatikana kwa sasa ndani ya Yanga. Sio Jesus Moloko, Faridi Musa wala Skudu Makudubela ambao wana uwezo mkubwa wa kufunga mabao na kutengeneza mabao kumzidi Okrah. Anacheza namba 3 za mbele. Katika jambo lingine kubwa kwa Okrah na uwezo mkubwa wa kucheza nafasi tatu za mbele, jambo ambalo litakuwa ni faida kwa kocha Gamondi katika sehemu yoyote ambayo atachagua yeye kuweza kumtumia. Anaweza kumtumia kama namba 11 kwa maana ya winga wa pembeni, akiwa ni mnufaika mkubwa wa kutumia mguu wa kushoto, lakini pia anaweza akatumika kama winga wa kulia, lakini pia anaweza akatumika kama namba 10 kwa maana ya nyuma ya mshambuliaji. Kupiga mipira ya adhabu. Faida nyingine kubwa ambayo Yanga wanakwenda kunufaika na Okrah ni pamoja na uwezo wake mkubwa wa kuweza kuicheza ile mipira iliyokufa kwa maana ya uwezo wa kupiga faulo. Yanga wanaenda kunufaika na Okrah, wakati huo huo wanaye mchezaji mwingine ambaye ni Stephane Aziz Ki ambaye ndiye mpigaji hodari wa mipira hiyo. Sasa ongezeko linaongezeka baada ya ujio wa Okrah. Hii inakuwa ni faida kubwa kwa kocha na timu kwa jumla. Nikushukuru sana mdau wetu wa Spotika Online TV kwa kuwa nasi kuanzia tangu mwaka jana mpaka mwaka huu, lakini pia nikusihi tu kuendelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii. Lakini kama bado hujasubscribe, cha kufanya ni rahisi sana, bonyeza alama iliyoandikwa subscribe, kisha like, kisha pamoja na kucomment. Pia unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii, Instagram pamoja na TikTok, utatupata kama Spotika Online TV. Langu jina ni Sanifa Khalifa, na natakia heri ya mwaka mpya.